Huku vijana wengi wakilia kwa ukosefu wa ajira nchini, eneo la Mikindani katika kaunti ya Mombasa, mapinduzi ya kimya yanaendelea kwa mpigo mmoja wa brashi baada ya mwingine. Katika saluni ya kawaida iliyofichika kati ya maduka yenye shughuli nyingi na karibu na kituo cha matatu, kundi la vijana wa kiume limejitokeza katika kazi ambayo zamani ilikuwa ikihusishwa na wanawake pekee. Wao husafisha na kupaka rangi kucha za wateja kwa ustadi na fahari bila kujali watakavyotazamwa. Kihistoria, kazi ya kuchora kucha imekuwa ikionekana kama ya wanawake.
How comes unafanya kazi ya mademu? Obvious lazima utachekwa na mabeshte. Yeah. How comes wewe ni mwanaume unafanya kazi kaa hizo aje sasa? So ikawa najiuliza, niendelee ama nisiendelee? Juu sasa kila mtu ni kama hataki yani. Juu anaambia kazi huwezi, si kazi yako unafaa kufanya. Hii ni ya mademu, unafaa uachie masista zako nini.
Katika jamii nyingi, mwanaume anayepaka kucha huonwa kama mtu wa kushangaza au kudharauliwa. Lakini kwa Alex, saluni ni zaidi ya sehemu ya kazi, ni uwanja wa mapambano kwa ajili ya utambulisho na kukubalika.
Client anaweza ingia like umeingia unapata mwingine hayuko sawa, umuongeleshe kama ako juu, maybe umemshika, hujamfanyia venye anataka juu wewe ni mgeni bado hujajua. Saa zingine unaweza mtengeneza akwambie toa, sijapenda. So inabidi unatoa umwekee chenye anataka.
Alex ni miongoni mwa vijana wanaofanya kazi katika saluni hii ya kipekee ya wanaume pekee. Kwa pamoja, wameunda nafasi inayovunja mazoea ya kijamii na kufafanua upya maana ya wanaume. Si kwa mabishano, bali kwa umahiri wa kimya kimya. Ingawa wengi huchukulia kazi ya kucha kama ya juujuu, kwa Alex na wenzake ni njia ya kujieleza na kujikomboa kiuchumi.
Kuwaga na changamoto juu unapata na ile uoga, hujazoea na watu wengi. So unashindwa utaanza aje kuongea na mtu mwambie umetengenezwa wapi. So nilipitia changamoto but kaendelea hivyo hivyo tu nikazoea.
Ingawa wengi huchukulia kazi ya kucha kama ya juujuu, kwa Alex na wenzake ni njia ya kujieleza na kujikomboa kiuchumi. Wanafanya mafunzo ya kujitolea kwa wavulana wadogo wanaopenda sanaa hii, kuwaongoza na kuwapa matumaini ya kujitegemea.
Kama anataka kufunzwa, mwenye anataka maybe kufunzwa, hiyo shule pia tumefungua tuko nayo. Mtu anaweza kuja maboys, maybe ameuliza nitaanzia wapi na ajui.
Lakini safari haijakuwa rahisi. Alex anazungumza wazi kuhusu changamoto nyumbani na uhusiano unaogubikwa na kutoaminiana.
Wewe unaenda kufanyia wasichana wengine, unawafanyia like so unajua ukitengeneza client huwezi kosa kuwa mnaongea, obviously mtaongea, mnacheka nini. So like ashaikuja akapata nikitengeneza, huwezi tengeneza mtu umenyamaza. So venye tunaongea nikawa ana feel tu yani hayuko sawa, but jaribu tu kuongea naye nikamuelezea, so akanielewa tu, nikamwambia ni kazi, akaniambia kama ni kazi ni sawa, but ikawa kuna venye ana doubt. Wazazi wanauliza kama unafanya kazi kaa hiyo na iendai na wewe na kuna kazi unaweza fanya nzuri zaidi ya hiyo. Yeah. So like my dad hataki nifanye, my mama ananiambia wewe endelea, tuongea na mzae. So like mzazi mmoja anataka, mwingine hataki. So ikawa hapo ni ngumu, kuna venye nikiwa kazi siko fiti, unajiuliza mbona mmoja anataka mwingine hataki.
Hata hivyo, mtizamo wa jamii umeanza kubadilika. Wazazi wake sasa wanaona thamani ya kazi yake na kipato anachozalisha.
Nilibonga tu na hivyo hivyo nikaendelea, ndo baadaye wakakuja kurealize kumbe ni kazi yenye iko fiti. Juu after hiyo kuna best kama mmoja hivi wawili.
Kile kilichoanza kama safari ya mtu mmoja sasa kimekuwa harakati. Saluni hii si biashara tu, ni undugu. Katika jamii inayojikokota kutoka kwenye mitazamo finyu ya kijinsia, vijana hawa wanatufundisha kwa vitendo. Si suala la nani anang'aa zaidi, bali kuhakikisha kila mtu ana nafasi ya kung'aa.
Mwenye anaweza kuwa maybe anataka kufanya hii kazi, maybe anauliza nitaanza aje. So naweza mwambia hii kazi by the way iko fiti.
Akiamua kufanya, anaweza fanya. Hizo changamoto zenye nilipitia, asiogope ati atachekwa na watu na mabeshte ama familia ama relationship zake itakuwa iko sawa. So kama ni kitu anataka kufanya, anaweza mwambia ni ajitume. So kama umeamua kujituma, wewe jitume. Chenye usisikize mabeshte sana, utapata wengine watakupoteza. But kama umeamua kufanya hiyo kitu, wewe jitume tu hivyo hivyo tu, then baadaye itakuwa iko fiti.
Caxton Musyoka, Majestic Digital TV, Mikindani, Mombasa.